Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani.
Naam, ndugu watazamaji, habari tena za wakati huu. Bwana Yesu asifiwe popote mlipo, ndugu wapendwa. Karibuni kwa wakati mwingine huu tena wa jioni ambapo tumepata fursa, mbingu zimeruhusu tuwe na afya njema na hatimaye tuendelee kujifunza mambo haya makuu. Sasa tumefika somo la 54 linalosema kanuni za Justinian, Marekani na kujitoa kwa shuruti kwa Utatu Mtakatifu na Kanisa Katoliki la Rumi. Kanuni za Justinian, Marekani na kujitoa kwa shuruti kwa Utatu Mtakatifu na Kanisa Katoliki la Kirumi. Hicho ndicho kichwa cha somo la 54. Kwa namna ya pekee, ndugu mpendwa, nikukaribishe sana. Karibu kwa wakati huu mwingine ambapo tutakuwa tukichunguza mambo makubwa kuhusiana na kanuni hizo ambazo Justinian alizitoa huko Marekani na jinsi ambavyo bunge la Marekani limezichukua na kuziweka katika sheria zao, tunaweza tukaita kama katika constitution yao, katika katiba yao, wakiwa wanajiandaa kwenda kutawala ulimwengu kupitia kanuni hizo za ukandamizaji na kanuni hizo za kuwatesa watu wa Mungu na za kuinua juu Sunday God ambaye ni Utatu Mtakatifu.
Katiba yao.
Basi uko nami Mwinjilisti Kadebuye, uko naye pia Profesa Paul. Karibu ndugu mtazamaji, tuanze kujifunza somo hili la pekee. Nikukumbushe tu kwamba kama wimbo ulivyousikia uliotangulia ni kwamba Mungu anahitaji mashujaa hodari watakaosimama katika siku hizi za mwisho na kutangaza ukweli hadharani kama alivyosimama Yeremia. Basi njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tumwabudu Mungu wetu. Dr. Paul, habari za wakati huu tena?
Ni njema tu.
Karibu sana pia kwa wakati huu mzuri ambapo Mungu ameruhusu tunapoenda kujadili somo hili. Karibu msalimie ndugu mtazamaji, karibu pia utukabidhi mikononi mwa Mungu. Basi tuanze safari ya somo letu.
Asante. Wapendwa, habari ya jioni.
Ni njema sana.
Karibuni tena katika mwendelezo wa vipindi vyetu vya ujumbe wa kanisa la saa 11 au ujumbe wa kilio kikuu.
Naam.
Kabla ya kuanza, naomba tupige magoti kwa ajili ya ombi. Tuombe. Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, Mungu wa wote wenye mwili, tunakushukuru kwa jioni hii njema ambapo tunajifunza kweli za milele na jinsi ya kuzifahamu na kujiepusha na chachu ya waandishi na Mafarisayo au mapokeo. Utusaidie Bwana tukaweze kuzijua hizi kweli za milele na kujiweka tayari kwa ajili ya kuhubiri ujumbe wa Eliya. Tunaomba na kushukuru katika jina lake Yesu, amina.
Amina. Naam, karibu kwa somo Dr. Paul.
Somo namba 54 lenye kichwa kinachosema kanuni za Justiniani, Marekani na kujitoa kwa shuruti kwa Utatu Mtakatifu na Kanisa Katoliki la Kirumi.
Naomba unisomee fungu la maandiko katika Ufunuo 13:15 hadi 18.
Naam, fungu la maandiko linasema akapewa kutia pumzi katika ile sanamu ya mnyama, hata ile sanamu ya mnyama inene, na kuwafanya hao wote wasioisujudu sanamu ya mnyama wauawe. Naye awafanya wote wadogo kwa wakubwa, na matajiri kwa maskini, na walio huru kwa watumwa, watiwe chapa katika mkono wao wa kuume au katika vipaji vya nyuso zao. Tena kwamba mtu awaye yote asiweze kununua wala kuuza isipokuwa ana chapa ile, yaani jina la mnyama yule au hesabu ya jina lake. Hapa ndipo penye hekima, yeye aliye na akili na aihesabu hesabu ya mnyama huyo, maana ni hesabu ya kibinadamu, na hesabu yake ni 666. Hiyo ni Ufunuo 13:15 hadi 18.
Upembuzi tangulizi.
Mm.
Kanuni ya Justinian ni mkusanyiko wa sheria zilizoanzishwa wakati wa utawala wa Mfalme Justinian wa kwanza katika karne ya sita. Na kuna mambo mawili ya kuvutia sana kuhusu Justinian na kanuni zake za sheria.
Mm.
Jambo la kwanza la maslahi ni kile kilichomo katika kanuni hiyo ya sheria. Hebu tuangalie hapa na nukuu kuhusu Utatu Mtakatifu uliotukuka sana na imani ya Kikatoliki, na kwa kuwa hakuna mtu atathubutu kuvipinga hadharani, sisi tunawaamuru wale wote wanaofuata sheria hii kubeba jina la Wakristo wa Katoliki na kuwachukulia wengine kuwa ni wazimu na vichaa.
Mm. Mm. Mm.
Yaani wanatuchukulia sisi kama wazimu na vichaa.
Na vichaa.
Tunawaamuru kwamba watabeba sifa mbaya ya uzushi na kisasi cha Mwenyezi Mungu kinachowashtaki kitakapokuwa kimetulizwa.
Mm.
Baadaye wataadhibiwa kwa mujibu wa chuki yetu tuliyoipata kutokana na hukumu ya mbinguni. Hebu wale wasioyakubali mafundisho haya waache kutumia jina la dini ya kweli kwa imani yao ya ulaghai, na hebu waachiwe chapa ya uhalifu wao wa wazi, na wakiwa wameondolewa kwenye kizingiti cha makanisa yote. Makanisa ehe, yani makanisa yote yani SDA, Pentecost, Baptist, wale wote wanaokataa Utatu Mtakatifu itabidi wafanye nini?
Mm. Yote. Mm. Mm. Oh, ndo.
Waondolewe. Hakuna mtu yeyote awe ni wa jamii ya makasisi, jeshi au wa hali nyingine yoyote ya kibinadamu ambaye kwa nia ya kusababisha ghasia na kutoa mwanya wa usaliti atajaribu kuijadili dini ya Kikristo hadharani mbele ya watu waliokusanyika na umati wa watu wanaosikiliza.
Mm. Mm. Mm.
Wavunjaji wa sheria hii hawataachwa bila kuadhibiwa na watawajibika chini ya adhabu kulingana na mamlaka ya mahakama.
Mm.
Angalia the Civil Law, the Enactments of Justinian, S.P. Scott.
Mm.
Tafadhali kumbuka kuna wengi leo wanaokosoa tafsiri ya S.P. Scott hapo juu na kutangaza tafsiri ya Fred H. Bloom kuwa sahihi zaidi.
Mm.
Lakini ukisoma tafsiri ya Fred H. Bloom utaona kwamba ingawa maneno mengi yanatofautiana, msingi wa sheria ni ule ule ambao ni kujisalimisha kwa Mungu wa Utatu na Kanisa Katoliki la Roma. Tazama hapa kwa chanzo cha maelezo ya tafsiri ya Bloom: www.uwyo.edu/law lib/bloom-Justinian/AJC-edition-2/books/book1/book%201-1 rev.pdf.
Mm.
Je, unaona kanuni za Justinian zinatekeleza nini? Kujitiisha kwa Mungu wa Utatu Mtakatifu na katika na Kanisa Katoliki la Roma na kupiga marufuku fundisho lolote Linalopinga utatu au mafundisho ya Kikatoliki.
Mm.
Kama mimi hapa mafundisho yangu yakafanya na kupinga Utatu Mtakatifu, mimi naitwa heretiki au nini?
Yes.
Tungeita mwasi, si ndio?
Mwasi, mzushi.
Mzushi. Na hiki ndicho kinaenda kufanyika muda sio mrefu. Sasa hebu tuangalie jambo la pili la kuvutia kuhusu hili na jinsi Marekani inavyoingia ndani yake. Je, unajua kuwa katika ukumbi wa baraza la bunge la Marekani ambapo sheria zinapitishwa, wana picha za watu kutoka kwenye historia ambazo zinajulikana kwa kazi yao ya kuanzisha kanuni zinazozingatia sheria za Marekani? Angalia www.aoc.gov/explore-capitol-campus-art-relief-portrait-plagues-lawgivers.
Mm.
Sio tu kwamba wana picha za mapapa wawili waliohusika sana katika uchunguzi, pia wana picha ya kama ilivyokisia Justinian wa kwanza. Justinian wa kwanza alitawala mwaka ni mtu wa mwaka 483, yaani zama za giza zimeanza, naye anaanza kutawala 483 mpaka 565, Yaani mtawala wa Byzantium alimteua Tribonian kukusanya na kuunganisha kanuni za kisheria za Kirumi katika kanuni ya Justinian ambayo aliongezea kwa mkusanyiko wa maamuzi na vitangulizi.
Okay. Tano.
Unaweza ukaangalia hiyo katika www.aoc.gov/explore-capitol-campus/art/Justinian-I-relief-portrait. Wanataja hata kanuni za Justinian na kusema kwamba kazi yake ilianzisha kanuni zinazozingatia sheria za Marekani. Je, kanuni ya Justinian inahusu nini? Kujisalimisha kwa mafundisho ya Kanisa Katoliki la Roma na Mungu wa Utatu Mtakatifu. Kwa hivyo ni aina gani ya sheria ambazo tutaona Marekani ikitekeleza siku moja hivi karibuni? Kweli watu wanaoendesha nchi ni akina nani? Ni watu gani wanaosimamia mahakama? Jibu, Wakatoliki wa Roma. Eti hapa Tanzania, eti ukienda pale bungeni, niambie watu walio wengi ni kanisa gani?
Ni wa Roma.
Aha, tuchukue ma RPC wa Tanzania. Ehe, au ma OCD.
Naam.
Walio wengi ni kanisa gani?
Hao hao Warumi.
Ehe, twende kwenye mahospitali.
Bado nako utawakuta ni hao hao Warumi.
Walio wengi ni kina nani? Kila sehemu ya dunia hii Waroma wameshika key position. Kila sehemu nzuri nzuri, hata wanasheria nakuta ni wao. Asema na Ufunuo 13 inatuambia nini Marekani, yani yule mnyama wa pili itafanya? Itaufanya ulimwengu kumwabudu mnyama wa kwanza ambaye ni Roma ya upapa. Na je, tuna chochote kwenye vitabu vya sheria nchini Marekani kinachoakisi kanuni za Justiniani? Oh, ndiyo. Hapa naanza kunukuu. Anasema kuhusiana na jambo hili, naomba niseme waheshimiwa, kwamba wilaya ya Columbia ina sheria ya Jumapili kama ile ya Ohio. Sheria hii ya wilaya ya Columbia ilikuwa inatumika wakati kitabu hiki ninachoshikilia mkononi mwangu kilipotoka, ambayo ilikuwa Aprili 1, 1868. Na naambiwa kwamba sheria hii itakayosema ilitungwa tena mwaka 1874.
Naam.
Sasa ninanukuu kutoka kwenye sheria, kifungu cha kwanza kinaeleza kwamba ikiwa mtu yeyote atakataa Utatu Mtakatifu kwa kosa la kwanza atatobolewa ulimi na kutozwa faini ya pauni 20.
Naam.
Na kwa kosa la pili mkosaji akitiwa hatiani kama ilivyoelezwa hapo juu Atanyanyapaliwa kwa kuchomwa kwenye paji la uso na herufi B na kutozwa faini ya pauni 40.
Mm.
Na kwa kosa la tatu, mkosaji akiwa ametiwa hatiani kama ilivyosemwa hapo juu, atakabiliwa na kifo bila faida ya viongozi wa kanisa.
Ndio. Mm.
Umesikia hapo?
Mm.
Hiyo ndio sheria iliyoko kwenye bunge la nini?
Na Marekani.
Haijaanza kufanyiwa kazi, lakini itafanyiwa kazi hivi karibuni.
Naam.
Sehemu ya 10 ya sheria hiyo hiyo ina hili: hakuna mtu yeyote atakayefanya kazi yoyote ya kimwili katika siku ya Bwana au Jumapili, ambayo kwa kawaida huitwa Jumapili.
Mm. Jumapili. Naam.
Sasa waungwana, sheria hiyo haijawahi kufutwa.
Mm.
Hoja juu ya mswada wa Jumapili wa Breckinridge uko pale. Unaweza pia kuona yaliyo juu yamethibitishwa katika kitabu American State Papers Bearing on Sunday Legislation kutoka mwaka 1911.
11. Mm.
Anasema sasa kuna kwenye vitabu vya sheria ya wilaya hii sheria ya zamani ya Maryland ambayo haijawahi kufutwa, ambayo mtu aliyepatikana na hatia kukana Utatu Mtakatifu alipokea alama B katika paji la uso wake. Kusoma sheria ya tarehe, yani ni Oktoba 26, 1723.
Mm.
Unaweza ukapata hiyo katika Review and Herald February 4, 1890, volume 67 namba 5 ukurasa wa 74. Ni nini bado kwenye vitabu vya sheria vya Marekani? Sheria za mapumziko za Jumapili, au tunaita nini? Sheria za bluu.
Blue. Naam.
Unajua sheria za bluu mwaka 321 Konstantini aliposema kwamba watu wote wanaweza kukaa siku ya Jumapili wakapumzika, hiyo tunaita nini?
Mm.
Blue law, sheria za nini?
Okay.
Za bluu.
Sawa.
Lakini mwaka 325 Utatu Mtakatifu ulipopitishwa rasmi mwaka 536, hakuna kununua wala kuuza ikiwa wewe unafuata nini?
Mm. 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 Uta, una blue.
Unakataa utatu na unakataa pumziko la Jumapili.
Mm.
Na ni sheria gani juu ya vitabu vya sheria inayohusiana moja kwa moja na sheria ya mapumziko ya Jumapili? Sheria kwamba mtu yeyote anayekataa hadharani Utatu Mtakatifu atateswa.
Mm.
Unaona hiyo? Kwa sababu watu wamekazania amri ya Jumapili.
Mm.
Amri ya Jumapili hiyo ni ofa kwa Sunday keepers. Sisi ndani ya kanisa la SDA anaposema Bwana amenionyesha kwamba sanamu ya mnyama itasimamishwa muda, mateso kwanza ni humu humu ndani, kama tu kanuni ya Justinian.
Mm.
Na tunajua kwamba kulingana na kanisa Katoliki, Jumapili inaunganishwa moja kwa moja na Mungu wa Jumapili au Mungu wa Utatu Mtakatifu.
Mm.
Kila Jumapili anasema imewekwa wakifu kwa heshima ya Utatu Mtakatifu zaidi, kwamba kila Jumapili imetakaswa na kuwekwa wakifu kwa Mungu wa Tatu.
Utatu. Naam.
Haya, unaweza kuangalia kwenye ucatholic.com/saints/holy-trinity-sunday.
Yes.
Swali la 1092.
Mm.
Jumapili ni nini au siku ya Bwana kwa ujumla? Jibu ni siku iliyowekwa wakifu na mitume ili kuheshimu Utatu Mtakatifu sana.
Mm.
Douay Catechism of 1649, ya mwaka 1649, sio ya muda mrefu, kwamba Jumapili imewekwa.
Mm. Mm. Wakfu na mitume.
Ehe, unasikia? Hebu rudia hiyo bwana. Ni siku
Anasema ni siku iliyowekwa wakfu na mitume ili kuheshimu Utatu Mtakatifu sana.
ni ehe, na mitume. Unaona hawa Wakatoliki wanavyosema haya.
Sasa haya si wanajaribu tu kukanganya kwa sababu
Sawa, wamesha kanganya, wamechengesha, lakini sasa si ndio wako na jeshi, wako na uwezo, kwa hiyo mateso ni lazima, si ndio?
hii ya kuwekwa na mitume is not true.
Sawa, sio kweli, lakini wao wameshapitisha hiyo sheria bungeni.
Haya.
Haya, sawa.
Pia itakumbukwa kwamba ligi hii, yani the International Sunday Observance League, ina mipango mingine kando na nia ya kuwashtaki wale ambao hawatakubali kusujudia sabato yao iliyoumbwa na wanadamu.
Mm. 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 Mm.
Labda watawashtaki wale wasioamini katika Utatu Mtakatifu.
Mm.
Mababu zao wa kiroho wa Puritani waliona kukamatwa na kuadhibiwa kwa wale waliokataa fundisho hili la kanisa kama jambo la kupendeza kwa Mungu.
Mm.
Fundisho la Utatu Mtakatifu na utakatifu wa Jumapili zote mbili ni kanuni zilizozoeleka za utamu wa ajabu kwa wahudumu pia. Review and Herald, Novemba 20, 1894, volume 71, number 46, kurasa wa 730.
30. Mm.
Umesikia hapo jamani?
Mm.
Ehe. Rafiki, Marekani imetwaliwa na kanisa Katoliki la Roma. Na kama vile Ufunuo 13 inavyosema, Marekani, yani mnyama wa pili, ametengeneza sanamu ya Roma ya upapa na itanena na kusababisha au kutunga sheria kwa ulimwengu kuabudu kanisa la kipapa la Roma au mnyama wa kwanza.
Mm. Mm.
Sheria hizo zitakuwa sheria zile zile ambazo tayari ziko kwenye vitabu vya sheria vya Marekani ambazo zimeegemezwa kwenye kanuni za Justinian ambazo ni kujisalimisha kwa Mungu wa Utatu Mtakatifu wa Roma na pumziko lake la Jumapili.
Mm.
Eh? Kwa sababu wote wataanguka mtihani sieti.
Ah. Naam, siku ya.
Sasa wana Utatu Mtakatifu. Yaani ngoja niwaambie, ukifika mahakamani unakuta pale kuna nani? Kuna jaji au hakimu. Wewe ni nani?
Mm.
Msabato, si ndio?
Mm.
Hebu kwa mfano nikuulize, wewe ni nani? Msabato, wewe ni nani? Hebu nijibu sasa.
Haya, mi ni Msabato.
Ehe, wewe ni Msabato?
Ndio.
Unakubali Utatu Mtakatifu? Ngoja nikuulize, haya Wasabato ambao hawaelewi, wewe unaelewa.
Mm. Haya.
Kama ni Msabato, unakubali Utatu Mtakatifu?
Haya, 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 na ukubali Utatu Mtakatifu.
Ehe. Unakubali Utatu Mtakatifu?
Ndio.
Kwa nini unaabudu siku ya Jumamosi? Kwa nini unaabudu siku ya Jumamosi? Na anayekubali Utatu Mtakatifu sharti aabudu nini?
Mm. Siku ya Jumapili.
Yaani utaona Wasabato watakavyoonekana mbweha mahakamani na wachungaji wote wataonekana nini?
Sawa sawa.
Mbweha. Maana yake ni kwamba kama wewe ni Msabato unatakiwa ukatae Utatu Mtakatifu na ufuate fundisho la nini?
Mm. Mm. Mta la hema takatifu.
La hema takatifu.
Amina.
Kama wewe ni Mkatoliki unatakiwa useme nakubali Utatu Mtakatifu na niabudu siku ya nini?
Mm. Naam. Ya Jumapili.
Ya Jumapili.
Sawa sawa.
Yaani Utatu Mtakatifu unakwenda na
Jumapili
fundisho la hema takatifu linaenda na Sabato.
na Sabato takatifu.
Kwa hiyo ni makundi mawili.
Amina.
Utaona Wasabato wengi wanaojidai, wanaojishebedua, mimi ni mchungaji, mimi ni president, wote wanaenda kuwa mbweha na watapokea nini? Alama ya mnyama, kwa sababu ni maamuma, hawajui haya mambo.
Mm. Mm.
Umenielewa bwana?
Tuko pamoja.
Anasema kwamba haya mapokeo yote zote ni mapokeo ya Kiorthodoksi, ya mapokeo ya Kikatoliki ya Kirumi ambayo yanaenda kinyume na Yehova na amri zake zilizo wazi.
Mm.
Hii itakuwa mtihani wa alama ya mnyama rafiki.
Mm.
Tayari makanisa yanawatenga watu na ushirika kwa sababu ya kupinga Mungu wa uongo wa Utatu Mtakatifu. Niambie, kama sasa hivi kanisa la SDA unadhani si wanafuta ushirika kila ni dunia nzima?
Wengi, wengi.
Yaani sasa hivi vurugu ni dunia nzima.
Mzima. Mm.
Haya, na hata katika haya makanisa ya Kiprotestanti wengi, huu uamsho ni kila sehemu, wengi bado nao wanakataa nini? Pentecostal, Baptist. Siku moja mwandishi wa Nyakati nilimuuliza swali, naamini katika Utatu Mtakatifu?
Mm.
Akasema mimi siamini.
Mm.
Nikashangaa, unaabudu siku gani? Jumapili. Huyo anayeabudu Jumapili anakataa Utatu Mtakatifu, itakuwa rahisi kuchoropoka na kuja kuchukua taji ya Wasabato.
Amina, amina.
Kwa hiyo makanisa yanafanya nini? Kujitiisha kwa Roma badala ya Yehova.
Yehova.
Na shetani atauweka tena ulimwengu wote Chini ya mafundisho na sheria ya Kikatoliki ya Kirumi.
Naam.
Miaka 10 si ni mingi, si ndio? Kwa mfano, haya mahubiri tuliyoanza sasa hivi yanaenda kupanuka kupanuka, nipe miezi 6. Tanzania peke yake kuna nini? Vurugu isiyokuwa ya kawaida. Lazima waende mahakamani, huyo mtu ametuharibia makanisa yetu. Hasema, tafadhali tafuteni ukweli ulio ndani ya Yesu Kristo na msidanganywe na makanisa mbalimbali ya leo, kwani karibu yote yamerudi kwa mama yao, Kanisa Katoliki la Roma, katika mchakato huu wa kiekumene. Na mchakato wa kiekumene umeegemezwa juu ya nini?
Ni Utatu Mtakatifu.
Utatu Mtakatifu.
Naam.
Rafiki, kama Ufunuo 13 inavyotuambia, mateso yanakuja kwa wale wa kwetu ambao tunasimama juu ya ukweli wa neno la Mungu, lakini usiogope.
Amina.
Nisomee Yohana 16:33.
Anasema hayo nimewaambieni mpate kuwa na amani ndani yenu.
Ndani yangu.
Naam. Hayo nimewaambieni mpate kuwa na amani ndani yangu. Ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu.
Mnaponiona hapa nabweka na kazana kuhubiri mambo haya ya ukweli. Kwa mfano, nikuulize mwenyekiti, hawa wanaojiita wana matengenezo wote, kuna ambaye ametoka na spidi kama tunayoenda nayo kwa mfano sasa hivi?
Naam. Hakuna.
Wengi hata wa wale waliokuwa wamekusanyika na mimi wanasema tuhubiri ujumbe huu, ndio wa kwanza kuja kuniambia ujumbe huu utaleteza mateso, hata sisi tutakuja kunyang'anya. Yaani wote wamenisakama, nikasema aha, na bado ngoja baada ya miezi 3 au 4 nataka niongeze gia. Yaani kisha ongeza gia, utashangaa ndege inadondoka, meli inazama, ikulu ina...
Amina.
Hapo ndipo watajua kwamba kumbe Mungu ameshuka na inaanzia Tanzania.
Amina.
Mnanielewa jamani? Kwa sababu nimegusa koti la nani?
La.
Unajua koti la shetani nini?
Ni Utatu Mtakatifu.
Ehe, koti la shetani la kujizuia baridi nini?
Ni Utatu.
Utatu Mtakatifu. Hapo ndipo nimeshika. Injili zote utahubiri miaka 500 na Yesu wala haji. Injili ya uhakika ni kupiga Utatu Mtakatifu na kuinua kafara ya Kristo. Na hiki ndicho nachokifanya.
Amina. Amina.
Utatu Mtakatifu na ekumene. Sote tunaweza kuona mchakato wa kiekumene ambao unakazaniwa sasa, jinsi makanisa yanavyokusanyika na kuungana tena na Kanisa Katoliki la Kirumi. Sasa mengi ya makanisa haya yatakwambia waziwazi kwamba bado kuna tofauti kati yao. Kwa hiyo swali ni je, ni gundi gani inayoleta makanisa haya pamoja katika umoja na SDA ikiwemo? Sikiliza dondoo zifuatazo, nataka nikuondolee nini blanketi machoni pako. Naanza na mwizi mwenyewe sasa, eh? Au mkuu wa machafuko asema, hii ni nukuu, Papa Francis anasema kwamba ekumene ni mchakato wa kiroho ulio na chimbuko katika Utatu Mtakatifu. Hebu ongezea hapo na wewe katika maelezo bwana.
Katika maelezo hayo.
Na wewe jaribu kuelezea watu kwamba wewe unaonaje haya mambo?
Hiyo nukuu iko wazi kabisa kwa sababu yeye anasema kuwa ekumene kwamba muungano wa makanisa Katika gundi hiyo, yani katika
Ehe, katika nini? Yaani gundi ya kuyaunganisha yote ni nini?
Ni Utatu Mtakatifu.
Haya.
Anasema ekumene ni mchakato wa kiroho ulio na chimbuko katika Utatu Mtakatifu.
Ehe. Ehe, yani kama kanisa lako halina Utatu Mtakatifu anakusema, na ndio maana SDA wakaihadaa, wakaingia wale ring leaders, viongozi katika machafuko, sijui walipewa na tuhela kidogo, wakakubali kupokea nini?
Kwa hiyo
Utatu Mtakatifu. Hiyo inapatikana katika www.catholicnewsagency.com/news/24820/ecumenism-a-spiritual-process-rooted-in-the-Trinity-Pope-says. Nenda kaangalie hiyo. Nenda kaangalie hiyo wewe mwenyewe utakuta hapa Papa anavyohutubia.
Naam.
Haya, tunakuja nyingine. Je, tafakari ya utatu ina nafasi kubwa katika mazungumzo ya kiekumene?
David Ferguson anaonyesha jinsi makubaliano ya Wakristo kuhusu fundisho la Utatu Mtakatifu yamechochea juhudi za kupanua mapatano haya kwenye maeneo mengi ya imani na utendaji.
Mm.
Mafundisho, liturujia.
Mm.
Unajua liturujia maana yake nini?
Mm. Three.
Yani makanisa yenye liturujia hesabu Katoliki, nani Anglikana na Lutheran.
Mm. Naam.
Ni hayo makanisa matatu ndio yenye liturujia na ndio makanisa yenye umri mkubwa sana. Tunaanza na Catholic, next nini?
Mm.
Anglikana au Church of England, next ni Waluteri, sawa?
Okay.
Asema mafundisho, liturujia na maadili kutokana na tafakari ya Utatu, The Oxford Handbook of the Trinity.
Utatu. Mm.
Haya, nukuu nyingine. Umuhimu mkuu wa kiekumene wa fundisho la Utatu Mtakatifu umezidi kutambuliwa katika miaka ya hivi karibuni.
Mm.
Matthias Haude, Professor of Theology at Munster Protestant Theological University, Germany. Haya, nukuu nyingine. Jukwaa la Kikristo ulimwenguni linasema kwamba ili uwe sehemu ya mchakato wao wa kiekumene unahitaji kukiri Mungu wa Utatu.
Mm.
Global Christian Forum.
Mm.
Nakuletea nyingine.
Mm.
Utatu Mtakatifu unatuita kwenye mshikamano na wengine. Papa Francis, www.catholicnewsagency.com.news. Hii ni hotuba tena nyingine 33925 stroke holy dash trinity dash cause dash us dash to dash solidarity dash with dash others dash pope dash says.
Mm. Mm.
Hmm? Haya, tunakuja na nyingine. Anasema tuko kwenye timu moja.
Mm.
Unapozungumza juu ya Wapentekoste, Wakarismatiki, Wainjilisti, wafuasi wa mlengo wa kulia, Wakatoliki, Wamethodisti, Wabatisti, Wapresbiteri na kuendelea, wote wangesema tunaamini katika Utatu Mtakatifu. Huyu ni Rick Warren, huyu ana kanisa kubwa kule Marekani.
Mm.
Kuna kanisa ambalo Wasabato nao wanaenda kusoma huku juu ya nini? Ya uinjilisti wa nini? Yaani kuna vitu vinafanyika huko. Wewe nenda kasachi tu Rick Warren.
Mm.
Anasema www.cnsnews.com.blog.michael-w-Chapman-Rick-Warren-Protestants-Catholics-must-unite-defend-life-sex-marriage-we-re.
Mm.
Ana huyu ana kanisa lake nasema nini? Purpose driven nini? Church, sawa? Eti kanisa lenye nini?
Mm.
Sijui eti hebu nitafsirie purpose driven church. Huyu anaitwa Rick Warren. Yaani ni popular sana, yaani wana makanisa hawa wa makanisa ya kirokole kirokole hawa. Digrii walikuwepa umande hawakwenda kusoma, sawa?
Mm.
Kwa hiyo unakuta hana nini? Hana hata bachelor wala masters. Wanachokimbilia wao ili wawe popular, kwa sababu watu wengi hawapendi kusoma Biblia. Wanajiita nini? Mtume na nabii, si ndio?
Naam.
Ngurume la upako. Hawa watu they never went to school, kwa sababu yani msukuma toroli tu eti amevuviwa na Roho Mtakatifu.
Mm.
Kwa hiyo ili kusubstitute mahali penye upungufu, anasema mimi nani?
Mm.
Mtume na nabii.
Mtume au naam.
Uende Kenya utawakuta, Tanzania wako wengi, Rwanda, kila sehemu wapo, Marekani wapo, na wana pesa, kwa sababu watu wengi wanakimbilia huko ili kupata uponyaji.
Mm. Mm. Okay. Okay. Naam, njia ni pana.
Haya, tunakuja mwingine tena.
Njia ni pana ila utategemea.
Kanisa la Waadventista wa Sabato haliwezi kuchukuliwa ama kama mchakato mpya wa kidini au kama dhehebu.
Mm.
Inatangaza taarifa ya pamoja iliyotolewa na Kanisa Katoliki la Roma na Kanisa la Waadventista nchini Poland.
Mm.
Hati hiyo ilitolewa baada ya miaka 15 ya mazungumzo yenye lengo la kuelewa vyema mafundisho na utendaji wa makanisa ya Kikatoliki na Waadventista.
Pamoja na kuboresha mahusiano. Kauli hiyo ilitiwa saini na wawakilishi wa makanisa akiwemo mchungaji Ladislaw Polok, rais wa kanisa la Waadventista nchini Poland, na askofu mkuu Alfonso Nosoli, mwenyekiti wa tume ya maaskofu wa Poland kwa ajili ya masuala ya kiekumene. Pande zote mbili zinathibitisha haja ya kustawisha heshima kwa kila mmoja na kujifunza kuelewana. Hii ni zamu muhimu ya matukio kwa kanisa letu, anasema Profesa Zakarias Liko. Kwa miaka mingi, hata hivyo, wakati ubadilishanaji wa habari kati yetu ukifanyika, tuliona kufanana nyingi za ungamo, lakini pia tofauti. Upande wa Kikatoliki unatambua katika hati hiyo tabia ya Kikristo ya imani yetu na hasa imani yetu katika Utatu Mtakatifu na pia utambulisho wa kikanisa wa kanisa. Yaani hapo ni Ecclesiastical Authority of the Church, yaani kanisa la SDA na Katoliki hakuna tofauti. Hali iliyothibitishwa na kitendo cha bunge la Poland. Nenda kaandika hapo kwenye nani, kwenye Google yako adventist.news.new, adventist.news dash news dash adventist, no, hebu nisikilize, adventist.news/news/adventist-church-cannot-be treated as a sect-say dash adventists dash and dash Catholics dash in dash Poland.
Mm.
Kwa hivyo ni gundi gani inayoleta makanisa yote pamoja? Fundisho la Mungu wa Utatu Mtakatifu.
Yes.
Kanisa Katoliki la Roma hata linafurahishwa na fundisho la Utatu Mtakatifu la kanisa la Waadventista wa Sabato leo. Kanisa ambalo Mungu alianzisha huko nyuma katika miaka 1800 ili kumtangaza Mungu mmoja wa kweli na mwana wake. Basi kwa nini fundisho la Utatu Mtakatifu lililetwa katika kanisa la Waadventista wa Sabato? Jibu: kulileta kanisa katika mstari zaidi na makanisa yaliyoanguka ya Babeli, ambapo kanisa la SDA lingeweza kufurahia mahusiano zaidi ya kiekumene na makanisa yaliyoanguka na lisionekane nasikia lisionekane kama kundi lisilokubalika tena, tunaita kati, si ndio?
Yes.
Kwamba hili ni kundi lisilo Yaani wale wanaokataa Utatu Mtakatifu tunaita nini?
kubalika.
Kati. Kwa hiyo baadaye ya kusimama kwa ajili ya ukweli na kutangaza ukweli kwa uwezo wa Mungu, kanisa la SDA limejitoa kwa Babeli na kujiunga nao. Hata Freemasons wamejenga mafundisho yao juu ya Utatu Mtakatifu. Hakuna fundisho ambalo ni la msingi zaidi au linasisitizwa zaidi katika Freemason kuliko lile la Utatu Mtakatifu. www.masonicworld.com/education/files/October 6 Masonic percent 20 Trinity percent 20 and percent 20 way percent 20 of percent 20 the percent 20 the percent 20 cross HTM. Nawaletea haya ili mjue tunaelekea wapi. Fundisho la Utatu Mtakatifu limejengwa kwenye falsafa ya Kiyunani, sio Biblia, na lilianza kutumika kama kanuni ya kanisa baada ya mabaraza kati ya mwaka 325 BK na 381 BK. Na huyu mtu aliyeanzisha hayo mambo ni nani?
Mtawala Konstantino, mpagani aliyejidai tu kuwa Mkristo, alianza kazi ya kuleta umoja kati ya watu na akaongoza baraza la kwanza la kiekumene mwaka 325 BK ili kukomesha mafundisho yoyote yaliyoleta mgawanyiko na kutekeleza imani iliyounganishwa.
Mm.
Hivyo mpango wa shetani wa kudanganya ulimwengu katika kumfuata mnyama na mungu wake wa utatu wa uongo ukaanza. Na sasa leo makanisa mengi yanayodai kuwa ya Kikristo yanaabudu mungu wa utatu mtakatifu wa uongo wa Roma. Lakini ni umoja gani ambao Kristo aliomba? Je, aliomba kwamba tuunganishwe katika Mungu wa utatu? Hebu tuangalie ombi la Yesu kwa Mungu katika Yohana 17. Nisomee Bwana hiyo na wewe.
Yohana 17 anasema
Nisomee hiyo. Yohana 17, 17 hadi 23.
wote wawe na umoja kama wewe Baba ulivyo ndani yangu nami ndani yako, nao hao nao wawe ndani yetu, ili ulimwengu upate kusadiki ya kwamba wewe ndiwe uliyenituma, ili wawe na umoja kama sisi tulivyo umoja, mimi ndani yao nawe ndani yangu, ili wawe wamekamilika katika umoja, ili ulimwengu ujue ya kuwa ndiwe uliyenituma ukawapenda wao kama ulivyonipenda mimi.
Ehe. Hao wawe. Ehe. Asante, asante. Kwa hiyo Kristo alitangaza waziwazi kwamba umoja wa kweli unaweza kutokea tu ndani ya Baba na Mwana, sio yule anayeitwa Mungu Utatu Mtakatifu.
Mm. Amina.
Kwa hiyo umoja huu unaotokea kupitia mchakato wa kiekumene ni umoja unaoongozwa na Shetani, sio Mungu.
Mm, yes. Mm.
Ni Shetani anayeongoza mchakato wa kiekumene ili kuunganisha, nasikia, makanisa pamoja na kanisa Katoliki la Roma, huyo mama wa makahaba.
Mm. Roma. Mm.
Na Shetani anatumia Mungu Utatu Mtakatifu wa uongo aliyemleta kupitia falsafa ya Kigiriki kuunganisha makanisa ya Babeli. Lakini je, watu wawili waweza kutembea pamoja wasipokuwa wamepatana? Kulingana na Amosi 3:3. Hakuna makubaliano kati ya watu wa kweli wa Mungu na makanisa ya Babeli. Hatupaswi kufanya maridhiano ya ukweli kwa ajili ya amani na ulimwengu. Yesu alisema mwenyewe kwamba hakuja kuleta amani bali upanga, kulingana na Mathayo 10 mstari wa 34.
Mm.
Na upanga ambao ni kweli unagawanya, utagawanya kila mara, kwa sababu ulimwengu haumjui Mungu mmoja wa kweli na mwanawe.
Mm.
Kwa hiyo baada ya kufanya maridhiano kwenye ukweli kwa ajili ya umoja, ni lazima tusimame imara juu ya ukweli na kuutangaza kwa nguvu za Roho wa Mungu. Somea Bwana nawe hiyo hapo, alama ya mnyama.
Anasema alama ya mnyama italazimishwa hivi karibuni, na wengi wa watu wameegemea kuipokea kutokana na kwamba wanamfuata mwanadamu.
Ehe, yani sasa hivi hata huko kanisani eti mchungaji amesemaje? Hao kweli wataweza kusimama?
Mm. Hapana, badala ya kumfuata Kristo wanaweka tumaini lao kwa mwanadamu na mafundisho ya wanadamu badala ya kumwacha Kristo awe mwalimu na kiongozi wao.
Ehe.
Mm.
Rafiki, ulimwengu mzima unaungana na makanisa yaliyoanguka na mnyama wa kipapa wa Rumi.
Mm.
Ulimwengu unastaajabia yule mnyama, na siku moja hivi karibuni mateso yatakuja kwa wale wote wanaoisimamia ile kweli, wale wanaomwabudu Mungu mmoja wa kweli, Baba na mwanawe Yesu Kristo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tunapaswa kuwa tayari katika Kristo, kwa maana siku hiyo inakuja upesi. Hebu tusichukuliwe na mchakato huu wa kiekumene, wala ishara kuu na maajabu yatakayodhihirishwa na Shetani.
Mm.
Hebu tusimame kwenye kweli iliyo ndani ya Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, na tuitangaze kwa nguvu, ili watu wa Mungu ambao bado angali wamekamatwa huko Babeli waweze kuona ukweli na kutoka ndani yake.
Amina. Amina.
Ufunuo 18:1 hadi yaani, napoambia tokeni Babeli, nakwambia Babeli ni makanisa yote yaliyo na nini?
Mm. 4. Na Utatu Mtakatifu.
Na Utatu Mtakatifu. Tunaamini katika Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, lakini tunakataa fundisho lililozoeleka la watatu katika moja, yaani three in one, la Utatu Mtakatifu wa Mungu, na nakupa hapa maelezo.
Mm.
Nilitaka kuweka kitu fulani sawa kwa sababu ya machafuko mengi na kupotosha ukweli kuhusu imani yetu juu ya Mungu. Wana utatu wanatushtaki kwa kumkana Roho Mtakatifu, si ndio kinachofanywa huko makanisani?
Naam, ndio Mm.
Amemkataa Roho Mtakatifu, amekana imani eti kwa kukataa nini?
Mm. Utatu Mtakatifu.
Ukiwaambia Biblia hii hapa na vitabu vya roho ya nabii nionyesheni, wanasema tunakufuta ushirika kwa sababu umekataa nini?
Roho Mtakatifu.
Kanuni.
Ah, kanuni.
Wanachoangalia ni kanuni, yani ile najua kanuni, creed, credo, yani ile misingi 28 ile ni kanuni, haina tofauti na kanuni ya nini ya Wakatoliki.
Mm. Mm. Mm.
Wana utatu wanatushtaki kwa kumkana Roho Mtakatifu na kuamini kwamba Kristo aliumbwa, jambo ambalo ni uongo kabisa. Pia nimekuwa na watu wakiniuliza jinsi ninavyoweza kuamini katika Baba, Mwana na Roho Mtakatifu na bado kukataa Utatu Mtakatifu, wakati Baba, Mwana na Roho Mtakatifu ni Utatu Mtakatifu.
Mm.
Si ndivyo wanavyosema?
Mm.
Unaamini katika Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, lakini kwa nini ukatae Utatu Mtakatifu?
Naam.
Nina sababu nyingi tu.
Amina.
Mnavyoangalia mambo sivyo ninavyoangalia. Kwa hiyo nilitaka kuweka wazi ukweli wa Biblia ulio wazi wa kwa nini tunakataa na kukanusha
Mm.
vikali fundisho kuu la Utatu Mtakatifu, huku tukiamini kikamilifu katika Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Kuna mawazo mawili yaliyozoeleka kuhusu utatu. Moja linasema kwamba kuna nafsi hai tatu zenye kuonekana zilizoungana kama Mungu mmoja. Jingine linasema kuna nafsi hai moja tu ikiwa na nafsi tatu au wasifu, kwamba huyu Mungu mmoja anajumuisha na kwamba Baba, Mwana na Roho Mtakatifu ni nafsi ile ile. Tungesema Unitarianism.
Mm.
Tunakataa mafundisho haya yote mawili. Hivyo tunaamini nini? Ngoja nikushirikishe kile tunachoamini na kisha nitashiriki nawe kwani nini nitashiriki nawe kwa nini tunakataa imani hizo mbili kuhusu Utatu Mtakatifu hapo juu.
Mm.
Ingawa tunaamini kikamilifu katika Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, baada ya kutumia fasiri za mwanadamu, tunageukia neno la Mungu kwa ufahamu wa somo hili muhimu sana. Baada ya yote, Mungu tunayemwabudu ndiye sehemu muhimu zaidi ya imani yetu. Kwa hiyo ngoja nishiriki pamoja nawe kutoka katika Biblia kile tunachoamini kuhusu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Mm.
Naanza na Baba, sawa?
Amina. Mm.
Baba ni nani? Kulingana na Biblia, Mungu Baba ni yule Mungu mmoja ambaye Ibrahimu, Isaka, Yakobo na manabii na mitume walimwabudu.
Mm. Amina.
Yeye ndiye chimbuko la uzima wote, mtawala mkuu wa ulimwengu. Hebu tuangalie kile ambacho Biblia inasema. Haya, nisomee sasa hayo mafungu bwana na wewe, si ndio?
Mm.
Yohana 4:21 hadi 24.
Yesu akamwambia, "Mama, unisadiki, saa inakuja
Ehe. Ambayo
ambayo hamtamwabudu Baba katika mlima huu wala kule Yerusalemu.
mhm mhm mhm
Ninyi mnaabudu msichokijua, sisi tunaabudu tukijuacho, kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi.
mhm mhm
Lakini saa inakuja, nayo saa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu.
mhm mhm.
Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli.
Haya, nisomee tena Yohana 20 mstari wa 17.
Yesu akamwambia, usinishike, kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba, lakini enenda kwa ndugu zangu ukawaambie, ninapaa kwenda kwa Baba yangu naye ni Baba yenu, kwa Mungu wangu naye ni Mungu wenu.
Haya, nisomee tena Yohana 17 mstari wa kwanza hadi wa tatu.
Mm. Baba, uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
Mm. Na Yesu Kristo uliyemtuma. Ehe, asante.
Amina.
Kulingana na maneno ya Yesu mwenyewe, Baba ni nani?
Mm.
Je, yeye ni sehemu ya tatu tu ya Mungu wa Utatu Mtakatifu?
Hapana.
Hasha!
Yeye alisema mwenyewe kwamba Baba yake ndiye Mungu wa pekee wa kweli.
Mm.
Yeye alisema kwamba Baba siyo Mungu wetu tu bali ni Mungu wake pia.
Amina.
Hii inawezaje kuwa ikiwa Utatu Mtakatifu watatu katika mmoja ni kweli? Kwa maana Utatu Mtakatifu unasema kwamba wote watatu ni sawa katika kila njia na ni wa milele. Lakini Baba hata amenukuliwa mwenyewe katika Waebrania 1:9 akisema yeye ni Mungu wa Yesu.
Amina.
Kwa hiyo tunao mashahidi wawili wa ukweli huu.
Mm.
Hii inawezaje kuwa?
Mm.
Hebu tuone kile Mtume Paulo anasema. Nisomee katika Wakorinto wa kwanza 8:5-6.
Anasema kwa maana ijapokuwa wako waitwao miungu ama mbinguni ama duniani, kama vile walivyoko miungu mingi na mabwana wengi, lakini kwetu sisi Mungu ni mmoja tu aliye Baba, ambaye vitu vyote vimetoka kwake, nasi tunaishi kwake. Yuko na Bwana mmoja Yesu Kristo, ambaye kwake vitu vyote vimekuwapo, na sisi kwa yeye huyo.
Asante.
Amina.
Je, unaona? Paulo alithibitisha kile ambacho Yesu alisema kwamba Baba ndiye Mungu mmoja.
Mm.
Lakini pia Paulo anaeleza kwa nini. Kwa nini? Ni kwa sababu Baba ndiye chimbuko la uzima wote, ikiwa ni pamoja na uzima wa mwanawe Yesu Kristo, ambayo tutafafanua baadaye katika mwana ni nani. Mungu Baba ndiye chimbuko la uzima wote, na Yesu ndiye ambaye kwake uzima wote umeumbwa.
Mm.
Hilo humfanya Baba kuwa Mungu wa pekee wa kweli. Yeye ndiye Mungu mmoja ambaye Biblia inamzungumzia.
Mm.
Tazama katika Timotheo wa kwanza 2:4-5. Nisomee hapo.
Anasema ambaye hutaka watu wote waokolewe na kupata kujua yaliyo kweli, kwa sababu Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja, mwanadamu Yesu Kristo.
Ehe. Asante.
Mm.
Wana utatu wanaamini kwamba Mungu mmoja ni watatu katika mmoja wa Mungu wa Utatu Mtakatifu.
Mmoja. Mm.
Na bado hii haiwezekani kulingana na maandiko, kwa sababu kama Mtume Paulo alivyosema kuna Mungu mmoja na mpatanishi mmoja kati ya Mungu na wanadamu, mwanadamu Kristo Yesu.
Mm. Mmoja. Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo ikiwa Yesu ndiye mpatanishi kati ya Mungu mmoja na wanadamu, basi Mungu mmoja anawezaje kuwa Utatu Mtakatifu?
Mm.
Hiyo ingefanya nne.
Mm.
Je, unaona tatizo? Lakini unapoona ukweli kama tulivyoonyesha hapo awali kwamba Baba ni huyo Mungu mmoja, basi inaleta maana kamili.
Mm.
Yesu ndiye mpatanishi mmoja kati ya Baba na wanadamu.
Amina.
Nisomee Matendo 3:13.
Mungu wa Ibrahimu na wa Isaka na wa Yakobo, Mungu wa baba zetu, amemtukuza mtumishi wake Yesu, ambaye ninyi mlimsaliti na kumkana mbele ya Pilato, alipokuwa ametoa hukumu yake
Afunguliwe.
afunguliwe. Mm.
Kwa hiyo Baba ni nani? Yeye ni Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo.
Mm. Naam. Amina.
Yeye ndiye Mungu wa pekee wa kweli, chimbuko la uzima wote na enzi kuu ya ulimwengu.
Amina.
Baba ni nafsi hai binafsi.
Mm.
Yeye ni Baba na Mungu wetu.
Amina.
Mwana ni nani? Kulingana na Biblia, mwana ni Yesu Kristo, mwana halisi wa Mungu Baba aliyezaliwa kama mwana wa kweli katika umilele uliopita kabla ya kitu chochote kuumbwa.
Amina. Mm.
Hebu tuangalie Warumi 8 mstari wa 3.
Maana yale yasiyowezekana kwa sheria, kwa vile ilivyokuwa dhaifu kwa sababu ya mwili, Mungu kwa kumtuma mwanawe mwenyewe katika mfano wa mwili ulio wa dhambi, na kwa sababu ya dhambi alihukumu dhambi katika mwili.
Haya, nisome na Yohana 3:16 na 17.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Maana Mungu Hakumtuma mwana ulimwenguni ili auhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye.
Asante.
Amina.
Chukua tu hatua nyuma na ufikirie juu ya aya hizi mbili. Ili Mungu Baba atume mwanawe mwenyewe ili kutuokoa, anahitaji kuwa na nini kwanza ili atume? Jibu: mwana. Sawa?
Amina.
Wote wawili Paulo na Yohana wanatuambia kwamba Yesu ni mwana wa Mungu mwenyewe.
Amina.
Sasa kama Yesu ni mwana halisi wa Mungu Baba na wao ni igizo tu, basi mistari miwili iliyo hapo juu na mistari mingi zaidi ya Biblia sio kweli. Na ikiwa sio kweli, basi tunaweza pia kuitupilia mbali Biblia nzima. Lichukue tu hilo kwa muda. Nisomee Mathayo 3:17.
Natazama sauti kutoka mbinguni ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye.
Haya, nisomee na Mathayo 17 mstari wa 5.
Alipokuwa katika kusema, tazama wingu jeupe likawatia uvuli, na tazama sauti ikatoka katika lile wingu ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye, msikilizeni yeye.
Unaona, anasema huyu ni mwanangu.
Naam.
Sasa wewe unasema kwamba hao 3 in 1, 1 in 3, watatu katika mmoja, yani ni machafuko tu.
One in three. That is never.
Mara mbili tu Mungu Baba alizungumza katika Agano Jipya ambapo watu walisikia na kufahamu. Na Mungu Baba alitumia matukio hayo yote mawili kuthibitisha nini? Kwamba Yesu Kristo ni mwanawe mpendwa. Je, unafikiri Mungu alikuwa akijaribu kufikisha ujumbe muhimu? Nisomee Galatia 4:4.
Hata hata ulipowadia utimilifu wa wakati, Mungu alimtuma mwanawe ambaye amezaliwa na mwanamke, amezaliwa chini ya sheria.
Hata ulipowadia Anasema alimtuma mwanawe.
Mwanawe.
Achana yale maigizo ya Utatu Mtakatifu. Nisomee tena Marko 12 mstari wa 6.
Basi alikuwa na mmoja bado, mwana mpendwa wake. Huyu naye akamtuma kwao mwisho akisema, watamstahi mwanangu.
Watamstahi mwanangu. Haya. Biblia hata inatuambia kwamba Yesu alizaliwa na Baba zamani za kale kabla ya kitu chochote kuumbwa. Na hapana, hii haimaanishi kwamba Yesu mwenyewe aliumbwa. Huu ni uongo mtupu unaotulenga sisi na kupitia wanautatu. Baba hakuchukua nyenzo na kumuumba Yesu kama alivyofanya kwetu na viumbe vingine vyote vilivyobaki. Yesu alizaliwa au kuzaliwa kutoka kwa uungu wa Baba mwenyewe, yaani kuchukuliwa kutoka katika kifua kabisa cha Baba.
Amina. Cha Baba. Amina.
Na nitakuja kueleza hiyo nini maana ya kutoka katika kifua cha Baba. Ina maana nyingine kuliko hiyo uliyozoea kuangalia kwa miwani ya Vatikani.
Okay.
Tusome Mithali 8:23 hadi 25.
Anasema nalitukuka tokea milele, tangu awali, kabla haijawako dunia, wakati visipokuwako vilindi nalizaliwa.
Nalizaliwa.
Wakati zisipokuwako chemichemi zijazo maji
Zilizojaa maji.
Kabla milima haijawekwa imara, kabla ya vilima nalizaliwa.
Nalizaliwa. Mithali 30 mstari wa 4.
Ni nani aliyepanda mbinguni na kushuka chini? Ni nani aliyekamata upepo kwa makonzi yake? Ni nani aliyeyafunga maji ndani ya nguo yake? Ni nani aliyefanya imara ncha zote za nchi? Ni jina lake ni nani?
Jina
Na ni nani jina la mwanawe kama wamjua?
Haya, nisomee na Mika 5 mstari wa 2, sasa unapata jibu.
Bali wewe Bethlehem Efrata, uliye mdogo
Uliye mdogo
kuwa miongoni mwa elfu za Yuda, kutoka kwako wewe atanitokea mmoja atakayekuwa mtawala katika Israeli, ambaye matokeo yake yamekuwa tangu zamani za kale, tangu milele.
Tangu milele.
Amina.
Asante. Mistari hii inatuambia waziwazi juu ya Yesu kuzaliwa au aliyezaliwa na Baba katika umilele uliopita. Namna gani? Hatujui kwa sababu Mungu hajatuambia.
Naam.
Hivi ndivyo imani inavyohusu kumchukua Mungu katika neno lake.
Huyu ndiye mwanangu mpendwa.
Amina.
Biblia inatuambia kwamba Kristo aliletwa kutoka kwa Baba kabla ya uumbaji. Kwa hiyo ni lazima tuamini hivyo kwa imani. Sasa watu wengine watasema, lo, Mithali 8 inazungumza juu ya hekima, sio Kristo. Na wasichokifahamu ni kwamba Biblia inathibitisha kwamba Kristo Yesu ni hekima ya Mungu. Tazama Wakorintho wa kwanza 1:24, unisemee hiyo.
Bali kwao waitwao Wayahudi na kwa Yunani ni Kristo nguvu ya Mungu na hekima ya Mungu.
Hekima ya Mungu. Haya, nisomee na Luka 11:49.
Amina. Na kwa sababu hiyo hekima ya Mungu ilisema, tazama nitatuma kwao manabii na mitume, nao watawaua baadhi yao na kuwafukuza.
Nisomee na Mathayo 23 mstari wa kwanza na wa 34.
Basi Yesu akanena, kwa sababu hiyo tazama mimi nitatuma kwenu manabii.
Ninatuma.
Ninatuma kwenu manabii na wenye hekima na waandishi, na baadhi yao mtawaua na kuwasulubisha, na baadhi yao mtawapiga mijeledi katika masinagogi yenu na kuwaudhi kutoka mji hadi mji.
Haya, nisomee na Wakorintho wa kwanza 1:30.
Bali kwa yeye ninyi mmepata kuwa katika Kristo Yesu, aliyefanywa kwetu hekima itokayo kwa Mungu, na haki na utakatifu na ukombozi.
Hekima na haki na utakatifu na ukombozi. Kwa hiyo mwana ni Kristo Yesu, mwana halisi mzaliwa wa Mungu Baba, aliyezaliwa kama mwana wa kweli katika umilele uliopita kabla ya chochote kuumbwa.
Amina. Amina.
Kristo Yesu ni nafsi hai tofauti binafsi, mbali na Baba, na bado ni umoja na Baba katika roho, nia, tendo na kusudi. Kristo kweli ni mwana wa Mungu.
Mungu. Naam.
Tuje na Roho Mtakatifu ni nani au ni nini?
Na upepo mtakatifu hapa tunadili na Holy Ghost.
Au tungesema pepo mtakatifu. Kulingana na Biblia, Roho Mtakatifu ni Roho wa Baba ambaye hutupatia kupitia mwanawe Yesu Kristo. Hebu tuangalie Luka 12 mstari wa 11 hadi wa 12.
Anasema, na watakapowapeleka ninyi mbele ya masinagogi, maliwali na maliwali na wenye mamlaka, msifadhaike kwa kuwaza maneno yenu jinsi mtakavyojibu au kusema, kwa kuwa Roho Mtakatifu atawafundisha saa ile ile ya wapasayo kuyasema.
Na maliwali. Nisomee na Mathayo 10 mstari wa 19 hadi wa 20.
Amina. Hapo anasema, lakini hapo watakapowapeleka msifikiri fikiri jinsi mtakavyosema, maana mtapewa saa ile mtakayosema, kwa kuwa si ninyi msemao, bali ni Roho wa Baba yenu asemaye ndani yenu.
Bali wa Baba yenu asemaye ndani yenu.
Amina.
Je, unaweza kuona kile ambacho neno la Mungu linatuambia hapa kuhusu Roho Mtakatifu? Luka na Mathayo anatuambia kwamba Roho Mtakatifu anayesema ndani yetu ni Roho wa Mungu Baba.
Amina.
Sasa unapoangalia neno roho katika Kiebrania na Kigiriki linamaanisha pumzi, fikra, uzima. Kwa hiyo ikiwa Roho Mtakatifu ni Roho wa Baba, basi ina maana Roho Mtakatifu ndiye uzima na fikra za kiungu za Mungu Baba. Hivyo basi kwa upembuzi yakinifu, unasikia? Kwa upembuzi na kuingiza kwa undani.
Yakinifu.
Anasema Roho Mtakatifu ni nafsi ya tatu ya uungu na ni uzima, damu, pumzi ya uhai ya Kristo ambayo ilitolewa kutoka kwa Kristo wakati wa kuzaliwa katika sura nyingine au incarnation, ili wana na binti zake waweze kuishiriki na ni kutukuzwa kwa Kristo. Yohana 14:17. Nasikia? Yaani kwamba Holy Ghost survival of Christ, kinachobakia hicho ndicho kinachotuhuisha, uzima wake ndio unaotuumba mara ya pili.
Yes. Amina. Amina.
Angalia aya mbili zifuatazo tena. Isaya 40 mstari wa 13.
Ni nani aliyemwongoza Roho wa Bwana na kumfundisha kwa kuwa mshauri wake?
Haya, Warumi 11:34 tena nisomee.
Maana ni nani aliyejua nia ya Bwana? Au ni nani aliyekuwa mshauri wake?
Haya. Je, unaona jinsi Paulo alivyofahamu Isaya 40 mstari wa 13? Alijua Roho wa Bwana Ni nia ya Mungu, ni uzima wake hasa, nguvu na tabia yake ambayo yeye hutupatia.
Amina. Amina.
Lakini Roho wa Baba anakujaje kwetu? Kupitia Yesu Kristo mwanawe.
Amina.
Angalia Ufunuo 5 mstari wa kwanza, wa sita na wa saba. Nisomee hapo.
Anasema, kisha nikaona katika mkono wa kuume wake yeye aliyeketi juu ya kile kiti cha enzi kitabu kilichoandikwa ndani na nyuma, kimetiwa muhuri saba.
Na nyuma.
Nikaona katikati ya kile kiti cha enzi na wale wenye uhai wanne na katikati ya wale wazee mwana kondoo amesimama akiwa kana kwamba alikuwa kana kwamba amechinjwa, mwenye pembe saba na macho saba ambazo ni roho saba za Mungu zilizotumwa katika dunia yote.
Alikuwa kana kwamba amechinjwa. Siku nyingine nitakuletea roho saba ni nini, sawa?
Naam.
Hebu ngoja, unajua roho saba ni nini?
Hapana.
Nitakuja nikwambie na yenyewe.
Okay. Akaja akakitwaa kile kitabu katika mkono wa kuume wake yeye aliyeketi juu ya kile kiti cha enzi.
Haya. Nisomee tena Matendo 2:32 na 33.
Anasema Yesu huyu Mungu alimfufua na sisi sote tu mashahidi wake. Basi yeye akiisha kupandishwa hata mkono wa kuume wa Mungu na kupokea kwa Baba ile ahadi ya Roho Mtakatifu, amekimwaga kitu hiki mnachokiona sasa na kukisikia.
Mnachokiona. Ehe, asante.
Amina.
Petro akinena kwa umati siku ya Pentekoste anaeleza jambo ambalo lilikuwa limetukia hivi punde. Naye alisema nini? Kwamba Yesu alikuwa amempokea Roho Mtakatifu kutoka kwa Baba, na yeye na Yesu mwenyewe anawapa Roho huyo huyo, yaani huo uzima na nguvu za Baba kwa wanafunzi. Je, unaona? Nisomee Yohana 20:19 hadi 22.
Anasema ikawa jioni siku ile ya kwanza ya juma, pale walipokuwapo wanafunzi, milango imefungwa kwa hofu ya Wayahudi, akaja Yesu akasimama katikati, akawaambia, amani na iwe kwenu.
Kwa hofu ya Wayahudi.
Naye akiisha kusema hayo, akawavuvia, akawaambia, pokeeni Roho Mtakatifu.
Akawavuvia. Ehe.
Yes.
Yaani maana yake nini? Uzima wa nani? Wa Kristo. Hebu niambie, ile aliyovuvia ungeweza kuiona?
Amina. No, that is just air.
Upepo unavuma, eh? Ni hewa tu, upepo unavuma, unaona unapeleka miti hivi. Kwa hiyo ndiyo damu ya Kristo, ni nia, ni fikra.
Okay. Okay. Amina.
Nisomee tena Tito 3 mstari wa 4 hadi wa 6.
Anasema lakini wema wake Mwokozi wetu Mungu na upendo wake kwa wanadamu ulipofunuliwa, alituokoa, si kwa sababu ya matendo ya haki tuliyoyatenda sisi, bali kwa rehema yake, kwa kuoshwa kwa kuzaliwa kwa pili na kufanywa upya na Roho Mtakatifu, ambaye alitumwagia kwa wingi kwa njia ya Yesu Kristo Mwokozi wetu.
Asante.
Amina.
Je, unaona Roho Mtakatifu ambaye ni uzima, fikra na nguvu za Mungu Baba huja kwetu kwa njia ya mwanawe mpendwa Yesu Kristo.
Mm. Naam. Amina.
Ni yule Roho mmoja ambaye wote wawili wanashiriki. Ndiyo maana Yesu alisema katika Yohana 14:23 kwamba yeye na Baba watakaa ndani yetu.
Yetu. Amina.
Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni uzima wa kimungu wa Baba unaokuja kwetu kupitia Yesu Bwana wetu.
Amina.
Roho Mtakatifu sio nafsi hai ya kimungu tofauti na Baba na mwanawe, kama vile roho yetu sio nafsi tofauti na sisi. Roho Mtakatifu sio nafsi hai tofauti na Baba.
Mm.
Hatujui asili ya Roho, lakini tunajua kutoka katika Biblia kwamba sio nafsi hai tofauti inayoketi kwenye kiti cha enzi cha mbinguni kama Baba na mwanawe, kama Ufunuo unavyotuambia kwamba ni nafsi hai mbili tu, Mungu na Mwana Kondoo wanaoketi kwenye kiti cha enzi milele yote.
Amina. Mm. Mm. Enzi.
Ufunuo 5:13 na 21, 22 na 22:1. Yaani maana yake ni kwamba Baba alimpatia nani?
Amina.
Kristo uzima wake, yaani wa Roho Mtakatifu.
Mm.
Lakini Mwana Aliona kwamba ajikane kuishi katika utukufu wake, hivyo akafa kwa huo uzima na kuturithisha sisi.
Mm.
Hiyo ndio inakuwa nafsi ya ngapi?
Amina. Ya tatu.
Yaani uzima ambao Mungu aliutoa akampa mwana, mwana akaona ajivue huo uzima atuvishe sisi vazi la nini?
Akampa mwana. Mm. La kifalme.
La kifalme, ili tustahili kwa kwenye kiti cha enzi.
Cha enzi.
Ndio maana pale kwenye kiti cha enzi unakuta kuna Baba, kuna Mwana na kuna waliokombolewa.
Mm. Amina.
Roho Mtakatifu ukiuliza yuko wapi, atakwambia umeingia ingiaje hapa?
Mm.
Kwa nini tunaukataa utatu?
Naam.
Kama unavyoona Biblia inafundisha kwa uwazi kwamba kuna Mungu mmoja Baba, nafsi hai binafsi.
Mm.
Pia kuna mwana wa Mungu Baba, Yesu Kristo Bwana wetu, nafsi hai nyingine ya kimungu, mwana wa kimungu wa Mungu aliyezaliwa na Baba kama mwana wa kweli katika umilele uliopita kabla ya kitu chochote kuumbwa.
Mm. Mm.
Na Roho Mtakatifu ni uzima wa kimungu, fikra na nguvu za Mungu Baba anazotupatia kupitia kwa mwanawe Yesu ambaye ndiye mpatanishi mmoja kati ya Mungu na mwanadamu.
Naam.
Timotheo wa kwanza 2:5.
Mm.
Lakini fundisho la Utatu Mtakatifu linafundisha nini?
Mm.
Naam, tuliona hapo mwanzo kwamba kuna imani mbili kuhusu Utatu Mtakatifu. Moja ni kwamba Mungu ni nafsi hai moja inayojumuisha nafsi tatu katika nafsi hiyo moja ya kimungu.
Mm.
Na fundisho lingine linasema kwamba Mungu ana nafsi tatu, zote ni sawa na za milele.
Mm.
Sasa kuna shida nyingi kwa mafundisho haya mawili. Shida ya kwanza ni kwamba Biblia kamwe haisemi Mungu yuko watatu katika moja, au kwamba Mungu ni Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Mm.
Biblia husema tu kwamba Mungu wa pekee wa kweli ni Baba.
Amina.
Yohana 17:3 na Korinto wa kwanza 8:6. Ndiyo, Yohana wa kwanza inasema kwamba Yesu ni Mungu au wa kimungu, lakini hiyo ni kwa sababu yeye ni mwana wa Mungu, jambo linalomfanya Yesu kuwa Mungu au wa kimungu kama baba yake.
Mm.
Mimi ni mwanadamu na nina mtoto wa kiume, jambo linalomfanya mwanangu kuwa mwanadamu pia, lakini mwanangu sio mimi, na ninayo mamlaka juu ya mwanangu kama vile baba alivyo na mamlaka juu ya mwanawe Yesu.
Amina. Mm. Amina. Mm. Mm.
Nisomee Yohana 14:28.
Anasema mlisikia ya kwamba mimi naliwaambia naenda zangu, tena naja kwenu. Kama mngalinipenda mngalifurahi, kwa sababu naenda kwa Baba, kwa maana Baba ni mkuu kuliko mimi.
Ngalifurahi. Ni mkuu kuliko ehe. Wakorinto wa kwanza 15:27 hadi 28.
Anasema kwa kuwa alivitiisha vitu vyote chini ya miguu yake, lakini atakaposema vyote vimetiishwa, ni dhahiri ya kuwa yeye aliyemtiishia vitu vyote hayumo. Basi vitu vyote vikiisha kutiishwa chini yake, ndipo mwana mwenyewe naye atatiishwa chini yake yeye aliyemtiishia vitu vyote, ili kwamba Mungu awe yote katika wote.
Ili asante.
Amina.
Je, unaona Yesu alisema mwenyewe kwamba baba yake ni mkuu kuliko yeye.
Mm. Yeye. Naam.
Je, hiyo inamaanisha kuwa Yesu ni Mungu mdogo?
No.
Hapana. Yesu ni wa kimungu kama baba alivyo, lakini baba anayo mamlaka juu ya mwanawe akiwa wa kwanza, kama vile Adamu alivyokuwa na mamlaka juu ya Eva akiwa wa kwanza.
Amina. Amina.
Na mambo yote yakiisha, Yesu atakuwa chini ya Baba kama Wakorinto wa kwanza 15 inavyothibitisha hapo juu. Hii inathibitisha Mungu wa Utatu Mtakatifu walio sawa kuwa wa uongo.
Mm.
Shida inayofuata kwa mafundisho mawili ya Utatu Mtakatifu ni kwamba yanaficha nafsi tofauti za Mungu Baba na mwanawe. Kulingana na mafundisho yote mawili ya Utatu Mtakatifu, Baba na Mwana ni igizo tu. Hii inaharibu uhusiano wa kipekee na halisi wa Baba na Mwana, kati ya Mungu na mwanawe, na hii inatupeleka kwenye shida chache zinazokuja.
Mm. Mm.
Ikiwa Baba na Mwana sio kweli Baba na Mwana, basi Mungu anafanya nini? Sio kusema ukweli. Je, unatambua matokeo ya jambo hili? Kuigiza ni kuigiza, na kuigiza sio ukweli, ni kujifanya.
Mm. Mm.
Kwa hivyo tunamtumikia Mungu wa kujifanya.
Hii ni hatari rafiki.
Mm.
Je, tunawezaje kuamini chochote katika Biblia ikiwa Mungu hasemi ukweli ulio wazi? Pia ikiwa Yesu sio mwana halisi dhahiri wa Mungu Baba, basi ujumbe wote wa Injili umeharibika. Je, unatambua hilo? Ujumbe wa Injili umejengwa juu ya Mungu kutuma mwana wake kufa kwa ajili ya dhambi zetu. Ikiwa Yesu sio mwana halisi wa Mungu, basi Mungu hakumtuma mwanawe, na Yohana 3:16 inaharibiwa na haiwezi kutegemewa.
Mm.
Pia ikiwa Yesu ni wa milele pamoja na Baba, basi hiyo ina maana kwamba Yesu hawezi kufa. Na ikiwa Yesu hawezi kufa, basi ina maana kwamba hakufa msalabani kweli, na sisi ni wafu katika dhambi zetu bila tumaini, kwa sababu ni kafara ya kimungu pekee ingeweza kutuokoa na dhambi zetu dhidi ya sheria ya Mungu.
Mm.
Rafiki, fundisho la Utatu Mtakatifu, matoleo yote mawili, si unaona hiki kitabu?
Mm.
Hii hapa ni toleo la Wakatoliki, sawa?
Naam.
Na hili ni toleo la nini?
La Naam.
Wasabato, sawa? Yote ni ya shetani.
Mm.
Eh? Nasikia? Sema matoleo yote mawili ni fundisho hatari sana.
Mm.
Linaharibu neno wazi la Mungu. Ni aina ya umizimu na lazima kukataliwa. Ndiyo, tunaamini kabisa katika Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, lakini lazima tutumie baraza zima la Mungu kuelewa hawa watatu ni nani na nini. Baba ndiye Mungu wa pekee wa kweli aliye chanzo cha uzima wote.
Amina.
Mwana ni Kristo Yesu, mwana halisi wa Mungu Baba aliyezaliwa katika umilele uliopita.
Amina.
Hivyo ndivyo Mungu alivyoweza kutuma mwanawe mwenyewe kwa ajili yetu. Na Roho Mtakatifu ni uzima wa kimungu, yaani damu, pumzi ya uhai ya Kristo ambayo ilitolewa kutoka kwa Kristo wakati wa kuzaliwa katika sura nyingine au incarnation, ili wana na binti zake waweze kuishiriki na ni kutukuzwa kwa Kristo. Hivyo Yesu anakuja kwetu kama msaidizi ili kutusaidia katika hali yetu dhaifu ya kibinadamu. Yesu alitekeleza maisha makamilifu katika ubinadamu na ndiye anakuja kwetu kwa njia ya Roho wa Baba ili kutusaidia katika udhaifu wetu. Hili pia ni muhimu kulifahamu. Kristo alisema mwenyewe, sitawaacha ninyi yatima, naja kwenu. Yohana 14:18.
Mm.
Je, utaamini neno la Mungu lililo wazi au kudanganywa na mafundisho ya mizimu ya wanadamu?
Naam.
Hitimisho.
Mm.
Ulikotoka Utatu Mtakatifu ndiko ulikotoka ubatizo kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, na pia ndiko ilikotoka ibada ya Jumapili na mapokeo ya Babeli, ili watu wamwabudu shetani na Papa. Tokeni Babeli, enyi watu wangu. Ndugu yangu unayenisikiliza, unayenitazama, kata shauri sasa hivi ukabatizwa katika jina la Yesu.
Amina.
Ili upate kipawa cha Roho Mtakatifu.
Amina.
Amua sasa, acha kuabudu Mungu asiyejulikana wa Roma na ukamwabudu Mungu wa kweli wa milele na Kristo aliyemtuma.
Mm.
Ikiwa ulibatizwa kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, ulitapeliwa. Nasikia jamani?
Mm.
Maana yake ni kwamba ulimzika Baba, ukamzika na Mwana, ukamzika na Roho Mtakatifu na ukafufuka na Shetani.
Mm.
Ndiyo maana uongo, uwizi, uzinzi, usanii na kadhalika kwako ndiyo dini. Huwezi kupokea kipawa cha Roho Mtakatifu mpaka umebatizwa katika mauti ya Kristo pekee aliyekufia. Baba hakufa, Roho Mtakatifu hakufa.
Mm.
Amka kutoka usingizini na uachane na mapokeo ya Babeli.
Amina.
Naleta hizi kweli nikijua kabisa kwamba tuna haja ya kuogopa zaidi kutoka ndani kuliko kutoka nje. Vikwazo kwa nguvu na mafanikio ni vikubwa zaidi kutoka katika kanisa lenyewe kuliko kutoka ulimwenguni.
Mm.
Selected Messages Volume 1 kurasa 122. Ukweli huu niliouleta leo wengi watatutoroka.
Mm.
Nashangaa kuna watu wanasema eti tutakuwa na makambi, tutahubiri sijui tuwe na watu wengi. Sahau. Kwanza kama mtasimamia ukweli, siku ukiabudu umejificha chooni, ndio utajua kwamba hii imani mtu anasimama mwenyewe. Si anasema wawili watakuwa wanafanya nini? Wana Ehe, mmoja atwaliwa, Nime wako yuko hapo, unashangaa mwanamke anakubali, mwanaume anagangamara.
Unasaga. mmoja aachwa.
Mjumbe wa Mungu anaendelea kusema kwamba kusimama katika kutetea ukweli na haki wakati wengi wanatuacha, kupigana vita vya Bwana wakati mashujaa ni wachache. Huu ndio utakuwa mtihani Wetu.
wetu.
Testimonies for the Church Volume 5 kurasa 136. Hata sasa mashujaa ni wachache. Karibu hapa kuna kitabu kipya chenye kichwa Badiliko la Kupokea Utatu kwa Waadventista, na ni shilingi 5,000 tu kwa bei ya rejareja, na shilingi 2,500 ikiwa unachukua zaidi ya nakala 20. Kitabu kinaelezea historia ya kanisa la Waadventista na imani waliokuwa nayo, na huku nabii Ellen G. White akiwa kati yao zaidi ya miaka 50, na jinsi ambavyo baada ya kufa kwake kanisa aliloliacha limebadilika na kuwa Wakatoliki wanaoendesha misa takatifu siku ya Jumamosi. Kwani viongozi, nasema viongozi kwa sababu ndio maling leaders waliamua tangu mwanzo kula meza moja na shetani. Ukweli wote wa uasi umeelezwa na rejea au ushahidi, na utajisomea mwenyewe baada ya kungoja kusimuliwa hadithi. Soma kitabu hiki ili ukate shauri.
Amina.
Pia angalia tovuti yetu www.reformedremnants.org ili upakue ushahidi wa kutosha. Au unaweza ukaangalia nini ile mpya ambayo imetoka www.reformedremnants11.org. Pakua ushahidi wa kutosha kuhusu kanisa la SDA lilivyokengeuka na jinsi ya kupokea mvua za masika na kutoa kilio kikuu cha malaika wa Ufunuo 18. Kwa hitaji la vitabu, vijitabu, vipeperushi na ubatizo, nipigie simu saa yoyote, nitakuletea vitabu kama uko tayari kwa ubatizo na umeona kwamba ukweli ndio huu, kama yule towashi, njoo uulize, je, uulize kwamba maji yako hapa, Ziwa Victoria liko hapa, nini kinachozuilia nisibatizwe?
Naam.
Natoa wito, mtendakazi amestahili kupewa ujira wake. Luka 10 mstari wa 7. Ikiwa umeguswa na ujumbe huu, tuma sadaka yako au zaka yako kwa CRDB Benki. Jina la akaunti ni SDRR. Namba ya akaunti inapita hapo kwenye mtandao, kwenye skrini. Mitandao ya kifedha yote hapo inapita kwenye skrini.
Yako.
Karibu sana.
Naam.
Mungu akubariki mpaka kesho jioni tutakapoendelea na masomo yetu.
Amina. Asante sana.
Asanteni.
Asante sana Dr. Paul kwa kuwa nasi mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki. Asante pia ndugu mtazamaji kwa muda wako, jinsi ambavyo umetusikiliza mwanzo hadi mwisho. Mungu na azidi kukubariki kadri unavyoendelea kuchunguza na kuchunguza mambo haya makubwa. Ninachotaka kusema, Mungu anahitaji mashujaa hodari. Tupo wakati wa mwisho. Kwa mfano nilivyokuwa nikitazama hapa kwenye Utatu Mtakatifu wa Waroma, wanakwambia Baba ni Mungu, Mwana ni Mungu, Roho Mtakatifu ni Mungu. Lakini ukija hata kwa Waadventista wanakwambia Baba ni Mungu, Mwana ni Mungu, Roho Mtakatifu ni Mungu. Kwa hiyo bado ni vitu ambavyo vinakanganya kuhusiana na Utatu Mtakatifu, lakini tumepata nafasi ya kuvichambua na kuweka kila kitu wazi, sio kwamba kisiwepo ambacho kitakanganya. Kwa hiyo nikukaribishe tena katika vipindi vinavyoendelea. Ulikuwa nami Mwinjilisti Kadebuye, lakini pia umekuwa naye Profesa Paul. Karibu tena ndugu mtazamaji, Mungu na atubariki. Basi Dr. Paul, tumalize kwa ombi tunapofunga kipindi hiki.
Tuombe. Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, Mungu wa wote wenye mwili, tumepiga magoti mbele yako tukiliitia jina lako takatifu. Amsha wana na binti zako katika makanisa yote, ili waweze kuona kwamba Utatu Mtakatifu ni shetani mwenyewe ndiyo amehujumu uchumi wa Kikristo kiasi kwamba watu wengi wameshindwa kuona kafara ya Kristo na wamebaki kuabudu Mungu asiyejulikana. Waamshe sasa hivi, ikiwa itashindikana kwa njia ya amani, hata kwa viboko, ili mradi watoke Babeli. Katika jina lake Yesu tunaomba, amina.
Amina.
Tumeitwa wote tutengeneze vinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli, baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo ndugu? Mafundisho idara bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni. Siyo agizo la Yesu, siyo agizo la mitume, bali agizo la upapa. Siyo agizo la Yesu, siyo agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Nini maana ya matengenezo? Ni kuinua nuru iliyokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha Mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.